Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kutengeneza au kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, kuna matukio kadha wa kadha ambayo yamefanya watu tuendelee kuwashuhudia wakiitwa BASATA, ikiwa ni kwa nia njema, lakini pia ikiwa ni kwa nia ya kuendelea kuishape game ya Bongo Flava iendelee kutengeneza content ambazo zitakuwa ni rafiki pia kwa kizazi ambacho kimekuwa kikifuatilia. Unajua sasa hivi social media, lakini pia kile ambacho kinaimbwa na wasanii mbalimbali kimekuwa kikifika kwa wepesi zaidi na kukaririwa pamoja pia na watoto kutokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia. Sasa katibu mtendaji wa BASATA Dr. Kedmon Mapana ameweza kukutana na msanii kutoka katika lebo ya WCB maarufu hapa nchini kama WCB Wasafi It's DVOICE kwa lengo la majadiliano yenye kujenga tasnia ya muziki. Aidha, katika majadiliano hayo katibu mkuu mtendaji alimpitisha katika kitabu cha mwongozo wa maadili katika kazi ya sanaa ili aendelee kuwa bora na kufahamu ni kitu gani hasa anapaswa kukifanya, lakini pia ni kitu gani hasa hapaswi kuweza kukifanya. Majadiliano yamefanyika tarehe 29 Januari 2024 katika ofisi za katibu mkuu wa BASATA zilizopo maeneo ya Kivukoni jijini Dar es Salaam. Lakini pia nikukumbushe kuna baadhi pia ya dancers ambao tuliwashuhudia pia wakiitwa pale BASATA kutokana na baadhi ya video ambazo wamekuwa wakizipandisha kupitia ukurasa wao wa Instagram. Na moja kati ya dancer ambao aliitwa ni anaitwa Viva, na wimbo ambao ulimfanya akaitwa au video ambao alipost ni video ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa anacheza wimbo wa Kijiti wa Mbosso, sijui unaitwa Umechelewa, ila kuna segment ambayo, kuna session ambayo wimbo unaimba kijiti, sijui kimemfanyaje kijiti. So yule dada aliweza kuitwa kutokana na kucheza sehemu hiyo, lakini pia aina ya mavazi ambayo alikuwa amevaa. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.